Yaani mtu unakuwa una shida ya shilingi 50,000 tu, lakini inakubidi ufanye kazi ya 90,000 mpaka 80,000 ndio upate 50,000. Ah, Bolt, punguzeni ofa kwa wateja. Yaani sasa hivi matukera mpaka sisi madereva bwana. Wewe safari inaita ya 20,000, mtu unajua yes kwenye 50,000 hapa bado 30,000. Unafika kwa unachukua shilingi 15,000, unaambiwa 5,000 ofa. Unabeba abiria wa 10,000, unafika kwa unajua unaenda kuchukua 10,000, unaenda kule unaenda unachukua 7,000, unaambiwa 3,000 nzima ni ofa. Kwa hiyo unakuta mtu kama ulikuwa na malengo ya kutaka tu kupata 50,000, inabidi ufanye kazi ya shilingi 80,000. Ah, jamani, hata kama kuwapa ofa nyingi ya wateja ndio kuwashikilia, sio kiasi hiko. Huyo mteja ambaye unampa ofa nyingi kiasi hiki, siku ukitoa hizo ofa anaamini kwamba umepandisha bei, kwa sababu kuna wateja wengine wengi hawaelewi kama hizo ni ofa, wanaamini kwamba hizo ndio bei zenyewe. Mnatuumiza bwana. Mtu wengine mimi naweka mafuta yangu 12,000, najua mafuta 12,000 naenda kutafuta 50,000 nirudi nyumbani. Lakini cha ajabu sasa unafanya kazi mpaka ya 90 mfukoni ndo na 50,000, hiyo nyingine yote ni fidia fidia tu, fidia fidia tu. Kwa hiyo yani imekuwa ni mama masuala ya upuuzi jamani. Bolt punguzeni bwana, ofa zimekuwa ni nyingi, madereva sasa hivi mpaka tunakereka. Yani imekuwa yani kiasi cha kwamba yani hata request ya hela ndefu inaingia tuipapatikia yani, kwa sababu tunajua kabisa hii 20,000 lakini inaenda kuchukua 17, 15, ndo mambo gani masuala.